Yaani hali ya Seti mwishoni alikuwa vizuri, alikuwa ameshaanza kupata fahamu kwenye unyayo. Hali ilikuja kuchange ghafla. Hata sisi tulishangaa, tumeshinda naye, tumekula naye mpaka anaenda kupumzika. Tena akasema ikifika saa 12 nileteni sebuleni kwenye wheelchair yake niangalie movie, kuna movie ya Kanumba ilikuwa inaonyeshwa. Lakini kuja kufika saa 12 hata movie kuiangalia, hali ikawa imechange.
Labda kwa sasa hivi kuna taratibu gani ambazo tayari zimeshafanyika za mwanzo kwa ajili ya maandalizi ya mazishi?
Sasa hivi wasanii na watu na majirani zangu na jamii inayonizunguka wanajipanga ili tuweze kuandaa mazishi yake.
Na mazishi yake kwa mlivyoyapanga yanafanyikia wapi?
Mazishi ya Seti Bosco yatafanyikia hapa hapa.
Labda kuna mapungufu gani ambayo kwa sasa hivi bado yanahitajika ili watu wanaokusikiliza wafanye kujitolea au kuchangia? Labda kuna mchango wa bajeti ambao tayari mmeshauweka?
Kamati ilivyoniambia kwamba kuanzia leo mpaka siku ya mazishi bajeti ilikuwa ni milioni 10. Hapo hapo kutengeneza jeneza, usafiri wa gari, sehemu ya kumzikia na mambo yote ya msiba. Unajua kwenye msiba watu wanakula, yote mambo yote hayo.
Na msiba huo labda mmepanga ifanyike siku gani?
Msiba, Mazishi tumepanga ya Mungu akipenda yafanyike Jumatatu.
Mazishi. Okay, asante.